Hivi kwa mfano, sina baya dada, kwenye pitapita zangu chochoro ile ajisema mtu fulani chorochoro, sasa mnaijua ya ndani ndani ile.
Ndani ndani.
Kuna mtu tena kaniita hi,
Mambo ya kizungu hayo tena.
Hello sweet, itakuwa nikamwambia kugeuka hivi mwanaume, dada samani, mimi tena bila samani kusimama. Kwenye kusimama kwangu nikamuuliza, he, vipi? Mimi kama mimi, yaani mimi ndo najisemea mimi. Kwa mfano ingekuwa nda wewe ndo umesimamishwa.
Subiri kwani niwaambie shoga zangu. Sio kila mwanaume anayekuita anataka kukwambia jambo la kipuuzi. Wenyewe tunajuaga wahenga anasema kubali wito kataa nini?
Maneno.
Kataa maneno. Sio kila anayekuita ndo anataka kukwambia kitu cha kipumbavu.
Eh, ndio hivyo.
Alafu na sisi wanawake tuna kawaida kwanza kumwangalia mwanaume usoni. Sura nyingine shoga kama ni mtoto.
Huwezi jua kwani anaweza kukuitia nini yule, anaweza kawaza lolote.
Ndio wenyewe mnabishana na magari ya hela, gari hela napita hapa unapita hapa.
Shoga yangu.
Unapiga
Shida sio kama huwezi kujua. Unaangalia na mwanaume mwenyewe ambaye amekuita. Kuna wanaume wengine ukimwangalia tu, kuanzia juu
Anasema
Hata kwa maji haingii.
hadi chini. Hapo tu umemuona hujafika kwake.
Nyie tena.
Sasa unafikiri mwanaume anakuita, anakuitia nini zaidi ya kukutongoza?
Nyie tena nini?
Wewe tena unawaza hayo hayo.
Sawa.
Shoga yangu wewe ndo unaitoga sana ndo unashangaa.
Salama.
Salama.
Salama, tuko poa.
Sasa mtu mwenye kama yule kabisa akikuita, haya, wewe utaenda?
Unaangalia mwanaume amevaa juu juu, kuanzia juu hadi chini.
Wengine hawaogi.
Nimekuita mdogo wangu. Ni wazi kwa umri uliokuwa nao, hata tukizungumza sasa tuna uwezo wa kusikilizana. Fika unatambua kuwa sisi ni yatima. Kutangulia kwetu baba na mama mbele ya haki kusiwe chanzo cha sisi kufarakana. Na ndio maana leo nataka nikwambie haya ili kichwa chako kifanye kazi kwa umakini. Sabla, baba na mama mpaka unawafikia umauti walibahatika kutuachia hichi kibanda unachokiona na hii ardhi unaiona hapa mbele. Hali ya kuwa baadhi ya familia nyingi hazijabahatika hata kuachiwa ardhi wala hicho kibanda. Sisi ni miongoni mwa tuliobahatika. Hivyo basi kukuita wewe hapa, hatutakiwi sisi tubweteke sana na haya maeneo ambayo sisi tumeachiwa, ila tunatakiwa tuwadumishe na tuwapende, ikiwezekana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuongeze. Sabla, hayo sio nilokuitia sana. Kuu nilokuitia ni hili. Mimi natambua kuwa sasa wewe ushakuwa mdada, ingawa sio majukumu yangu mimi kuyazungumza katika tamaduni zetu za Kiafrika, ila wacha niyaongee ili unitunzie heshima na uniheshimishe huko mtaani. Umri uliofikia sasa hivi ni umri ambao atakutamani kila mvulana ambao unayomuona wewe anaitwa mvulana. Unapaswa kujitunza na kujiheshimu, kwa sababu sio kila mwanaume atakayekutamkia kuwa anakupenda aidha anakutaka ukajua ni wazi kabisa anamaanisha, anataka tu kujua tu uchatu chatu na hali uliokuwa nao ili akudhalilishe. Basi naomba unitunzie heshima, umenielewa?
Nimekuelewa kaka, na nakuahidi nitajitunza vizuri na nitakuheshimisha kakaangu. Hata kama nikipata mwenza nitamshawishi aje hapa nyumbani ili aweze kufuata process zote anioe kakaangu.
Nitafurahi sana.
Fanya hivi. Naamini hata marehemu baba na mama huko walipo, wakiona nimekusimamia katika misingi imara, watajua hawa tumewaacha sasa, wanaweza wakaitengeneza dunia ya peke yao yenye kusikilizana.
Sawa kaka.
Basi sawa, kaendelee na shughuli zako mdogo wangu. Ndio hicho tumefungu na kingine.
Haya kaka.
Labda ndugu changu mimi hapo.
Unakuta mwanaume kapendeza, nenda geto kake ukapaone jinsi Kuna kunguni.
Unakutana na maajabu.
Nikiambiwa mapenzi hisia, mi huwaga sitikisiki kichwa, kwa ajili yake nalia, nibake mipombe na mishisha.
Nini? Nataka namba ya simu. Kumbe wewe mimi namba ya nini? Namba ya simu sitoi.
Kama mapenzi ndo haya, ni bora nipoteze maisha.
Baba kachoka hoi. Nasemaje?
Yananchiti yananchiti nazo na picha, sasa si bora ungese.
Salama. Basi umepita sasa hivi hapa.
Ndio nimepita ila
Salamu za sasa hivi kama za mama mzazi, ukiingia chooni unatoka na ukiingia unaingia.
Yaani mimi mimi nimeagiza na simu ngoja na
Ah, Gedo ananiita.
Wewe unataka kwenda wapi?
Sinaenda kumsikiliza Gedo ananiita.
Ukamsikiliza angekuwa na shida sikapita hapa. Hajakuona mpaka mtume mtu aje kukuita. Uende popote, kaa hapa. Kama ana shida aje, kama anaona hapa jao aje nyumbani.
Ayo.
Kumbe mtu alikuwa na yake hapa.
Kwani mbele wale wamepita Gedo?
Mambo hizi
Mbona nimejigusa?
yale.
Ndio huyu. Hivi anaoga yule shoga yangu? Ah, kumuona sio tatizo. Ndio maana nikauliza na hilo swali anaoga.
Usafi wa nje tu ndani.
Mimi ndo namjua labda.
Hebu tuachane na hizo habari kwanza. Kwanza nimeshakata sare ya vijola vya nanili hadi
Kina Kigoma. Ah, mwanangu kama na Kigoma shoga yangu umenipata.
Nikashukuru.
Mimi humo tu shoga.
Mambo yako sasa.
Sasa.
Kaenda sasa huyo kama anaturuhusu na
Ndio hapo sasa, hapa tunajiongelesha tu kama vile tutapewa ruhusa.
Hata hicho kijoo tukikata tutavaa nyumbani, itakuwa sare ya nyumbani.
Unapika ugali na mboga unakula.
Tayari karudi tena.
Dada.
Kazi nayo hii.
Na moto. Unamfanya mtu anaenda trip mchanga kokoto.
Hajapoa, kila muda anaenda.
Yaani mimi nikate sare alafu nsiende. He, ndio maana hizo ndoa zinisumbua.
Nyie wazee ndo tumekaa hapo.
Mimi hapa sisi ndo tunasubiria hapa. Tukikata hiyo ndo mpaka tusubirie ruhusa tena.
Tukikata sare tusipewe ruhusa tutavaa nyumbani. Itakuwa sare ya kupikia.
Tuna ndoa zetu.
Shoga yangu mimi nakupitia pale pale. Shoga sina baa. Usi utanijibuje natangulia nakuja.
Nitakwambia unakuja.
Unaenda Unajikuta mtu unakaa mpaka jioni.
Shoga yangu na mimi nilipokuwa na simu kubwa shoga yangu. Ala.
Mbona
Mtu unajisnap tu
Nikimaliza hapo naambia shoga, uloolewa tazama picha.
Tuache sisi tuliokuwa single tutambe. Shoga yangu fanye tu uende. Sio kwa hizo ruti.
Ngoja nikamsikilize.
Mruhusu yako shoga yangu.
Nakuja wiki.
Ah, wewe nenda, mimi sina baya ila yatakukuta. Sawa eh? Na uko unakwenda usikae sana sasa hivi urudi hapo kuchelewa anakuja.
Ila umeendana eh?
Wameendana wapi?
Tukaona unakufungulia. Kumbe
Sasa kusimuliwa.
Acha wewe.
Sasa unaambia unaenda wapi? Sasa sema na hospitali. Ulienda?
Nimeenda ndio, si nimeenda asubuhi.
Ukarudi saa ngapi?
Mchana.
Kwa kuja kwangu mimi ndo mzigo, si ndio? Au unipende? Kama unipende niambie nijue. Mimi mbona mahitaji yako na kutimizia kwa wakati? Mbona unifanyia hivyo lakini? Au sababu unajua mimi nakupenda. Eh?
Hamna.
Shida nini? Au sikutimizi kwa wakati?
Naona mmependezana kweli. Naona mpata mtu ambaye unaenda naye. Alafu mwanzo nilikwambia mimi sio type yako. Wewe nataka mwanamke ambaye anaweza kunitunza. Wewe mwanamke ambaye anaweza kuniheshimu na kunijali. Wewe unipendi? Basi sawa, endelea na mtu wako.
Una
Mpenzi wangu.
mpenzi wako na mimi?
Sikujui.
Kwa sababu leo unanikataa kwa sababu ya huyu, si ndio? Kumbuka mambo ngapi nimekusaidia Sabla. Ada ya mdogo wako nakulipia. Sijui vikoba vyako vyote nakulipia. Kipi ambacho unafanya sasa kwako liwe jema?
Leo unakuja unanicheat na huyu. Eh? Umekosa nini Sabla kwangu? Sasa kidogo naanza kupata picha sasa. Kumbe unakataga kuja kwangu kwa sababu ya huyu. Si ndio?
Pole sana kaka kwa ulionieleza, mimi mwenyewe moyo wangu unajisikia yani fulani jinsi unavyoumia. Hakika mimi pesa unazompa, vitu vyote unavyompa kuja kunifanyia. Hakika kiufupi ananionga. So sababu hata nikuache na mtu wako na mmependezana sana. Acha mimi ngoja niwaache.
Hamna. Bwana, nimekwambia sikujui wewe vipi?
Wewe si unijui? Sawa, mimi naenda.
Basi mimi naondoka bwana. Wewe ni mzigo.
Sivyo bwana, hamna.
Niache usinishike mimi mpenzi wako.
Mpenzi wangu, mimi simjui, nimekwambia simjui haki ya Mungu tena simjui.
Sasa mjui ningekuta mimi ningekuta mpo kwenye mapenzi.
Simjui, kanikuta tu hapa njiani, simjui haki ya Mungu tena.
Umjui yule?
Simjui mimi, sio mtu wangu yule jamani. Yaani mimi kanikuta hapa njiani mtu wa kwanza salimia, sio mtu wangu mimi.
Basi sawa, kama sio mtu wako, mimi ndo naondoka.
Hamna bwana, usifanye hivyo please.
Mimi sio mpenzi wako.
Siva.
Niache, niache, niache.
Siva, please. Siva.
Niache.
Mbona njiani vipi unapiga magoti mdogo wangu? Una matatizo gani? Eh? Uko sawa? Nakuuliza wewe uko sawa?
Unajua nini mami?
Niambie.
Yaani toka ile siku ile ya kwanza ambayo ulinikubalia, yaani nilijihisi mtu yani kama yani ambaye mtu alofungwa gerezani afa akafunguliwa. Si unajua da.
Kwa sababu ya?
Yaani kwanza ni mtu unakuona ni mtu ambao ndoto zangu na pia nahitaji sana na wewe.
Ya kweli hayo.
Kweli sure, sikudanganya. Alafu kuna kitu nimekumbuka.
Ndio.
Unajua nini baby? Kwenye mapenzi yetu hayawezi kukamilika bila kufanya kile kitu ambacho kinastahili. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba kama itawezekana, fikirie hiyo kitu ili lengo tukamilishe.
Sawa, basi acha niangalie nafasi ya kesho kwa sababu kesho mume wangu ana ratiba ya kutoka. Kuna sehemu ameniambia ataenda kwenye mida ya saa 9. Kwa hiyo wewe tu kaa na simu yako karibu. Saa 9, saa 9, saa 10 hivi nitakushtua. Alafu utaniambia tutakutana wapi, si ndio?
Oh,
Basi umefurahi?
nafurahi sana kusikia hivyo mpenzi.
Basi haya, tutawasiliana hiyo kesho, si ndio?
Na imani nitaenjoy. Basi naomba usiniangushe.
Usijali, tutakwambia.
Unajua navyokupenda mami.
Najua nakupenda pia.
Basi sawa mpenzi.
Haya basi, ngoja ni mwai wifi pasi. Unajua nimemwacha pale wifi, afu sije kawa jao.
Sasa niage basi.
Si ndo bye jamani hao. Haya basi. Haya bye.
Kwa mwanangu wewe.
Niambie.
Wa Sabla si unamjua wewe?
Sabla. Sabla pale pale kati hapo.
Huyo unamsemea wewe. Kwa yule mtoto ananikubali kile kinoma noma anapokuambia.
Kawai.
Yaani ananipenda anapokuambia.
Sasa mwanangu ukiniambia hivyo mwanangu yaisho kwa sababu yule demu ana mtu wake. Mtu wake mwenyewe Dizo. Dizo si unampata Dizo.
Hizo kitu gani babu? Yaani kwanza mimi naangalia yaani naangalia kwamba mimi je unazingatiwa.
Tatizo lako nakuaga mbishi mwanangu, acha ubishi, punguza ubishi mwanangu.
Kingine kwamba yule pale mtoto mwenyewe simpendi wala nini. Wewe pale mimi nataka nimchune tu. Sasa kingine unajua nini? Wanangu usiangalie kwenye mapenzi yangu.
Ndio mwanangu.
Umeelewa? Yaani ukikaa na mimi wewe ni shauri kwamba nafanya hivi nafanya hivi. Sio masuala ya kuniambia oh, demu wa mtu sio nini.
Sasa hapo si ndo nimeshakushauri yule demu wa mtu Dizo.
Achana na mapenzi mna hapo kama unakumbuka hapa juzi tunakumbuka. Hapa juzi nikwambia mimi sielewi mwanangu. Mchuzi kazingatia mwanangu. Mwana mazingira.
Ndio akakupa hela.
Wala akakupiga maneno ninapokuambia mwanangu utashauri yako.
Mwanangu yeyosho, sasa wewe unaongwaje na mwanamke? Mwanangu baridi, mimi ngoja.
Achana mimi nitakukataa. Wewe unataka unikundea, unataka nisiongwe. Nataka kupewa wewe au?
Suzi mpenzi wangu, fika unajua nakupenda sana, na wakati mwingine nashindwa kujizuia kwa sababu yako. Pia natambua kuwa wewe ni mke wa mtu, lakini kama nilivyokuahidi, tutafanya kwa siri na hakuna mtu yoyote atakaweza kujua mapenzi yetu, kwa maana mimi sio mjinga ambaye naweza nikaeleza hisia zangu kwa kila mtu akatambua kuwa kama mimi niko na wewe. Na pia naamini wewe pia ni mtu mzima, kuwa huwezi ukamweleza mtu yoyote. Na imani tu kwamba tukiwa wasili mapenzi yetu yatafika mbali sana sana. Na kingine natamani sana kama kungekuwa kuna uwezekano mmeo akuache hata kesho mimi nikuoe.